Mchungaji anauliza, je, kuna mtu yoyote mwenye pingamizi juu ya ndoa hii? Narudia tena, kama kuna mtu yoyote ambaye ana pingamizi juu ya ndoa hii asimame. Amenipa mimba huyo, kanipa mimba. E bwana, huu ni utangulizi tu, ila huko mbeleni ni moto fire. So tuendelee kufuatilia. Lakini hebu komenti tarehe yako ya kuzaliwa ili ujue unasherehekea na nani birthday yako. Ikiwezekana mnaweza hata kukutana kabisa. Anyway, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili uwe mwanafamilia wa Mentalix Recaps. Mwanzo kabisa movie yetu tunamwona demu mmoja hivi mshamba mshamba fulani hivi akiwa anagonga geti. Mimi nahisi huyu atakuwa wakuja huyu, au wewe unamuonaje? Anyway, huyu demu bwana hapa anaitwa Obi, yaani jina lake rasmi ni Obigaeli, lakini sisi tutaondoka na hilo hilo Obi. Sasa mlinzi akamwambia, karibu nikusaidie nini? Obi akawa anajichekesha chekesha zake pale mara ni hivi, nilikuwa naulizia hapa ndio nyumbani kwa Johnny, jamaa fulani hivi mrefu mrefu na mandevu ambaye amezunguka hivi kwenye mdomo wake, yaani kama wewe tu hivyo ulivyo. Mlinzi akawa anasema, oh, kama mimi hivi? Ndio, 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 ya hapa ndo nyumbani kwake. Obi akasema, oh jamani, Mungu asante Mungu, yaani umenileta hadi mlangoni. Anaongea hivyo huku akiwa na furaha sana. Okay, okay, basi nifungulie logeti nende nikaonane naye. Mlinzi akawa anamuuliza, unajuana naye kweli wewe? Obi akawa anasema, ndiyo najuana naye. Ni hivi, alipokuja kule kijijini kwetu kwa ajili ya mambo ya ujenzi ujenzi fulani hivi, ndipo tukafahamiana. Mlinzi akasema, aha, nimeshakupata, ni kweli alishawahi kuja kijijini. Haya, una shida naye gani sasa? Obi akawa anasema, wewe nifungulie tu geti, shida yangu kubwa mimi nikakutane naye, yaani mimi najuana naye nje ndani. Mlinzi akawa anasema, hujanijibu swali bado, una shida naye gani? Obi akawa anasema, ah bwana, kila kitu mpaka nikuambie. Haya, akanipa mimba huyo John. Mlinzi alivyokuwa mkuda sasa, anasema hey, hey, bosi wangu amekupa mimba wewe? Obi akajibu, ndio nina mimba yake, maana nakwambia tunajuana nje ndani, lakini wewe hutaki kuelewa. Mlinzi akawa anamwambia kwa sauti ya chini, ngoja nikwambie, muda huu tunavyoongea bosi ndio yupo anafunga ndoa na mwanamke mwingine. Sasa bwana, kumbe huyo John ambaye anazungumziwa hapa alimpa mimba huyu demu bwana huko kijijini, alafu yeye akarudi zake mjini kwenda kumuoa mwanamke mwingine. Yaani leo ni kivumbi na jasho. Anyway, sasa baada ya Obi kupewa huo ubuyu akawa anashangaa sasa, wewe unasemaje? Anaoa mtu au mzimu? Yaani kanipa mimba mimi alafu anaenda kumuoa mwanamke mwingine. Aisee, leo patachimbika. Hebu niambie ni location gani? Kudadadeki. Sasa hapa tunamwona John akiwa zake ndani ya suti, alafu mbele yake kuna pisi kali kinoma ikiwa ndani ya shela, na hapo hapo kwa ajili ya kufunga ndoa. Mchungaji akawa anauliza, je, kuna mtu yote mwenye pingamizi juu ya ndoa hii? Huwezi amini bwana, watu wote kimya. Mchungaji akasema, narudia tena jamani, kuna mtu yoyote ana pingamizi juu ya ndoa hii? Huwezi amini bwana, Obi aliweza kuibukia pale pale akawa anasema, hey, he gave me bele, he gave me bele. Yani neno bele kwa huko Nigeria wanatumia kama mimba, na hapa anamaanisha amenipa mimba. Watu wote ha. Jamaa akawa anamuuliza Obi, umefuata nini wewe hapa? Sasa kwa kumuuliza hivyo tu inaonekana hawa wanafahamiana vizuri tu. Sasa demu akawa anamwambia, yani umenipa mimba huko kijijini ukaniacha, alafu kesho umekuja mjini kuoa mwanamke mwingine. Bibi harusi anamuuliza John, anamaanisha nini anavyoongea hivi huyu? John akamjibu, ah, hamna kitu baby, achana naye huyu. Mchungaji naye akawa anamuuliza John, John, unataka kuniambia anachongea huyu mwanamke ni kweli? John akasema, mchungaji, usimwamini huyu mwanamke, anadanganya. Obi kwa kupayuka kwake sasa, mimi ni muongo? Ngoja sasa niwaambie, huyu bwana ni injinia, alishawahi kuja kijijini kwetu kusimamia ujenzi wa majengo fulani hivi. Basi alivyokuja huko ndio tukakutana, mwisho wa siku tukafanya mapenzi, akanipa mimba. Da, huwezi amini bwana John aliweza kumruka futi 800. Haya, kataa sasa, kataa. Da, huyu demu ana vituko kweli yani. Mcheke anachokifanya ikabidi afunue shati ili kuweza kuwaonyesha. Angalieni sasa, hili tumbo ni mimba yake. Yaani huwezi amini harusi iliharibika kabisa. Yaani hapa kama mtu uliandaa tumbo lako kwa ajili ya kula, kila kitu kinakuwa kimeshavurugika. Anyway, tuendelee. Obi akawa anamuuliza mchungaji, mchungaji, kanisa lako lina sapoti maovu? Mchungaji akajibu pale, hapana, hapana, hapana. Sasa mbona huyu amenipa mimba kisha ameniacha alafu amekuja kuoa mwanamke mwingine na wewe unamruhusu? Au huo sio uovu? John akasema, ndugu zanguni, ngoja niongee naye kidogo narudi muda sio mrefu, dakika mbili tu. Jamaa ikabidi amfuate na kuvuta msobe msobe, sijui hata anampeleka wapi. Sasa hapa John alikuwa amemvuta chemba Obi ili waweze kuzungumza vizuri. Sasa jamaa akawa anamuuliza, wewe una shida gani kwani? Ujue ni mjinga sana. Demu akaanza kujilegeza pale. John, yani umenipa mimba ukaniacha kijijini alafu unakuja kumuoa mwanamke mwingine kweli? Alafu unaniita mimi mjinga? John akawa anamwambia Obi, lakini hii ni ndoa tena ya Kikristo, umekuja kufanya nini sasa hapa? Kwanza umejuaje kuwa niko huku na Obi anamjibu, wewe achana na hizo story, sijui nimejuaje kama upo huko. Cha umuhimu wewe jua tu kwamba umeshaingia kwenye mfumo na nimekubamba. Tena afadhali mlikuwa bado hamjavalishana pete, na hata kama ningewakuta mmeshavalishana pete huenda hata ningewakata vidole vyenu. Na nakwambia tu kabisa kwamba hiyo ndoa haifungwi leo, labda sio mimi.
Jamaa akamwambia okay sawa, hamna shida, unasema hii ni mimba yangu sio? Una uhakika gani? Demu anamwambia huko, akawa anajichekesha chekesha. Huwezi amini, na hapa kashasahau kama wapo kwenye majanga, yeye anataka waanze kupiga story. Msikilize sana anachoongea. Yaani wanaume wote ambao nilishawahi kuwa nao kule kijijini, yaani huwezi amini hakuna anayekufikia. Ujue wewe ni mnoma sana John. Siku ile tulipokuwa kwenye kile chumba kule hotelini ulivyokuwa unanipindua pindua, mara unaniambia panua miguu, mara weka miguu juu, geuka nyuma, mara unanirudisha kwenye hesabu, zunguka nyuzi 360. Ujue wewe ni noma sana John. Alafu sasa baada ya kufanya yote hayo ukaniachia na kamimba. Du. Sasa tunarudi upande wa pili kwenye harusi. Na huku nako mambo yamechechamaa kichizi. Bibi harusi kavurugwa sana kwa kweli. Bibi harusi jina lake anaitwa Andrea, na hapa amevurugwa kichizi yani. Sasa alipoona mauzauza ikabidi achomoke zake mbio, sijui hata anaelekea wapi, hebu ngoja tuone. Sasa wakati jamaa yuko anaendelea kusikiliza stori za kivuruge wake, mara ghafla akamwona Andrea anapita mbio. Jamaa ikabidi aliongee naye. Andrea yani hataki kumsikiliza mtu yoyote yule, yeye ni mbio tu. Sasa wakati akiwa anashuka ngazi, huwezi amini bwana aliweza kupiga buyu. Jamaa, oh Mungu wangu, Andrea upo sawa? Andrea akawa anamjibu kwa hasira, hebu niache bwana, usinishike. Sasa hapa tunamuona binti Mawenge Obi, baada ya kusababisha yake kwenye shughuli za watu, akawa amebeba shangazi lake kaja pale, safari ikaanza. Sasa sijui anaelekea wapi. Sasa akawa anajiongelesha mwenyewe tu akiwa anasema kwamba yani unampa mtu mimba alafu kisha unamwacha unaenda kuoa mwanamke mwingine. Labda sio mimi Obi. Sasa hapa tunamuona anafika nyumbani kwa John. Kumbe baada ya kukiwasha kule kwenye harusi ikabidi aje mpaka nyumbani kwake kabisa kuweza kuendelea na mashambulizi yake. Sasa huyu mlinzi na Obi, mimi naona kama ameshakuwa familia hivi. Kwa hiyo Obi alipofika tu mlinzi akamfungulia geti na kumuuliza kwa furaha, ehe, niambie nini kimetokea huko? Obi akawa anamwambia, oya, nimekiwasha, yani hakuna ndoa wala ubatizo, kila mtu katawanyika. Yani mchungaji alipoanza tu kuwafungisha ndoa nikatia timu, yani nimeharibu kila kitu ninavyokuambia hapa. Mlinzi akawa anafurahi mwenyewe, akawa anaitikia tu eh. Obi akawa anamwambia, kwanza hebu ngoja nikupe msosi. Watu wote walipokimbia misosi yote ikawa chini yangu. Ah, demu anaongea sana huyu. Yani siku moja tu kufika hapa kwenye hii nyumba, lakini sasa hivi kila kitu ni blue blue. Na hapa mlinzi pia alikuwa akimwambia bwana, I say, yani ujue hapa ndani maswala ya misosi mimi wananibania sana. Sasa Obi akawa anamlainisha mlinzi kwa kumwambia kwamba yani ombea Mungu tu niwe mama mjengo humu ndani. Kuhusu maswala ya misosi yani wewe hutapata shida kabisa. Wewe ngoja tu michongo itiki. Sasa wakati wanafika nyumbani, huwezi amini bwana, walishangaa sana maana walimkuta Obi akiwa ndani. Sasa Andrea akawa anauliza, ni nini hiki kinaendelea hapa? Basi Obi akasema, madam, ulivyokuwa unakimbia kimbia hovyo kule, mwenzako nikajua kabisa kwamba utanyoosha moja kwa moja kwa wazazi wako. Umekuja huku tena? Andrea akawa anamuuliza John, wewe ndio umemwambia aje hapa sio? John akawa anamuuliza, nani kakupa ruhusa ya kuingia humu ndani? Obi akawa anasema, sasa maswali gani hayo ambayo wewe unaniuliza John? Nimefika getini, mlinzi kanifungulia geti, nikaingia mpaka ndani na kwa sasa ndo nipo hapa ni kila vitu vyangu. Da, John anazidi kupata hasira, yani hapa anatamani hata ammeze. Anyway, John anatoka nje na kumuita mlinzi, akamwambia hebu sogea hapa, sogea, sogea tu. Kisha akamwasha mbao, nani kakwambia umruhusu mwanamke aingie ndani? Sasa mlinzi akawa anasema, bosi, yeye alikuja akagonga geti na kusema kwamba yeye ni dada yako, kwa hiyo nimwelekeze mnapofanyia harusi. Mimi nikamwelekeza. John akamuuliza, ulinipigia simu ukaniuliza? Yani hapa inaonekana mlinzi kama anamtetea Obi hivi, si washakuwa wana. Huyo mlinzi jina lake bwana anaitwa Paul. John akawa anasema, sasa sikia Paul, nikuambie, wakati mwingine kama endapo utakuja kufanya uzembe kama huu, yani nitakupiga alafu na hii kazi utaipoteza. Sasa siku iliyofuata tunamuona John akiwa na rafiki yake ofisini wakiwa wanapiga zao story. John akawa anasema, ujue yule demu ni mshamba sana, mshamba lakini ana kitu. Wewe mwenyewe unaona hata yale maungo yale, mtoto ana matikiti fulani hivi kudondoka. Jamaa yake akawa anamwambia, wewe unaongea kuhusu nini wewe John? Nyashi ndio inakuchanganya kweli? Sasa kwa inavyoonekana hapa John atakuwa bado anamuelewa Obi, sema tu anajizima data na kujikuta mwamba. Anyway, hebu ngoja tuone huko mbele itakuwaje. Sasa hapa tunamuona Obi akiwa amekaa zake sebuleni kwa kutulia, mara John anaingia. Obi sasa akiwa na furaha, my John, my John, John wangu karibu John. Anasema wewe hebu tulia huko, hivi unajua unachokifanya kweli wewe? Obi akamjibu, sina kukaribisha jamani John. Sasa John akawa anasema kwamba hebu sikia nikwambie kitu, kwa kuwa unaona mpaka sasa sijakufukuza hapa, usije ukakaa tu ukafikiria kwamba utakaa hapa siku zote. Ngoja nikuambie kitu kimoja, utaondoka hapa muda si mrefu. Obi akawa anasema jamani John, mbona unakuwa hivyo sasa? John huwa anajifanya anakaza sana kwa huyu demu, lakini akimlegezeaga tu sauti John mikazo yote inakuwa zero, yani anaishiwa power Kabisa. John akamwambia utakaa hapa leo tu, lakini kesho lazima uondoke. Obi akawa anasema kwa jinsi ninavyokupenda na kwa jinsi nilivyopambana hadi nimekupata baba mtoto wangu, we aondoki mtu hapa. John akawa anamwambia subiri utaona show tu. Kisha anapanda juu akiangalia chuma ikiwa kinajiimbisha imbisha tu. Johnny, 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 baba mtoto wangu, baba mtoto wangu. Dai hatari kweli. Sasa baada ya John kuingia chumbani akamkuta Andrea akiwa amekula wambuzi, yani achekeshi kabisa. Andrea akawa anamwambia John kwamba unajua familia yangu, marafiki zangu wote wananicheka sababu tu ya kile kilichotokea siku ile ya harusi. Nilikuamini sana John, kumbe umempa mwanamke mwingine mimba. John akawa anasema Andrea, hadi kufikia hatua ya kupanga harusi na kupanga ni kuoe, hii ina maana kubwa sana tena ya kutosha kuonyesha ni namna gani nakupenda. Yaani haijalishi mwanamke mwingine amebeba mimba yangu ndio useme sikupendi, hapana, mimi nakupenda sana. Andrea akawa anamwambia sasa kama unanipenda nataka umfukuze hapa huyo mwanamke wako. John akawa anasema lakini ana mimba, nikimfukuza ataenda wapi Andrea? Sasa Andrea akawa anasema mimi hanihusu, ninachotaka tu wewe umfukuze. Hapa tunamwona Obi akiwa amelala zake sebleni. Sasa sijui kapitiwa tu na usingizi au ni uchovu wa mimba, mara ghafla akakurupuka, kumbe nimelala hapa sebleni bwana. Yaani mimi bwana, yaani nimelala hapa sebleni alafu John amelala huko chumbani tena kwenye kitanda kizuri. Sasa ngoja nampandia huko huko juu, tutalala wote tu, lazima tubanane. Sasa wakati John na Andrea wamelala chumba kimoja, Obi bwana si akafungua mlango na kujitupa moja kwa moja kitandani. Andrea akawa anamuuliza una shida gani wewe? Hivi umefuata nini huku chumbani kwetu? Obi yeye hana hata habari yani. Ndio kwanza anakisifia kitanda. Jamani, kumbe kitanda hiki ni kizuri sana, yani kiko softi. Da, SM na enjoy kwa kweli. Obi akamwambia John, alafu na wewe usiniangalie hivyo bwana. Unamwangalia mama mtoto wako huku ukiwa umekaza sura kama unataka kunimeza. Eh? Yani Andrea isi anapata shida kweli yani. Hapa anatamani hata ardhi ipasuke aingie pote ile mbali. Kwa hasira anatoka chumbani na kwenda sebleni. John akawa anasema una shida gani kwani wewe Obi? Obi akamjibu bwana, na wewe usiniulize maswali ambayo una majibu yake. Kama vipi njoo tulale basi. Anaanza kuvuta John, anataka kulala naye. Sio kulala naye tu usingizi, bali anataka alale naye alafu amtunuku mzigo. Huwezi amini bwana, John aliamua kutoka chumbani na kumfuata Andrea sitting room. Kufika pale akamuuliza, baby, mbona umeondoka chumbani? Andrea akamjibu, kwa hiyo ulitaka nifanye nini? Ulitaka nilale kitanda kimoja na wewe kisebengo wako au? John akaongea kwa sauti ya utulivu kweli yani, baby, huna haja ya kukasirika, kununa. Eh? Mimi mwenyewe sio kwamba napenda haya yote yatokee. Kama vipi nenda basi kalale kwenye chumba cha wageni. Demu huwezi amini alimkata jicho jamaa kichizi yani. Yaani ukiangalia tu kwa namna alivyomkata jicho tayari umeshapata majibu. Kama kipindi kile tupo wadogo, wanapokuja wageni nyumbani, alafu ukawa utulii tulii, mara ufungue mapazia, mara urukeruke mbele ya wageni, bi mkubwa anaweza akakukata jicho moja hilo mpaka we mwenyewe ukaelewa nini anamaanisha. John akaamua kurudi tena chumbani kwenda kumtoa Obi. Sasa alivyofika akawa anasema, kwa ridhaa yako mwenyewe naomba unyanyuke na utoke nje ya chumba hiki. Obi akamjibu akamwambia kwamba nishakwambia haondoki mtu hapa. John akawa anataka kumtoa Obi kwa nguvu, nyanyuka, nyanyuka utoke. Obi akaanza kunung'unika, jamani, mimba yangu, mtoto wangu mimi, umemuumiza mtoto wangu. Da, yani hudemu ni zaidi ya wenge, dishi limeyumba kabisa. John akawa anasema sasa unataka nini wewe? Obi akamkata jicho hilo, John mwenyewe akaondoka. Yaani mchizi safari hii ni lazima aishiwe pawa kabisa, maana ndani anakatwa jicho, akitoka nje anakatwa jicho. Huwezi amini bwana Obi asianze kucheka na kujilaza pale kitandani kwa raha zake peke zake, akaanza kupapasa papasa tumbo lake pale, oh mwanangu mzuri. Sasa ni mwendo wa kula raha. Sasa kesho yake asubuhi John na Andrea wanaonekana wakipata breakfast. Mara chuma kikafika, mashine ya kuharibu hali ya hewa. Sijui leo kaja na jipya lipi tena. Sasa wakati wakiwa wanaendelea kunywa chai, Obi akatapika, sijui alitapika kweli au ni makusudi kama kawaida yake, mimi na wewe hatujui. Baada ya kutapika akawa anasema jamani, mtoto wangu, mtoto wangu. John akawa anasema yani wewe Obi, kwani una shida gani wewe mwanamke? Ikabidi wamwache pale sitting room wakaenda zao chumbani. Sasa hapa tunamwona John akiwa amemleta Obi kwenye chumba kingine, na hapa akawa anamwambia kwamba siku zote utakazokuwa humu ndani utakuwa unalala kwenye chumba hiki, sawa? Maana Obi umekuwa ukitusumbua sana humu ndani. Da, yani hapa inaelekea jamaa kama anamuelewa elewa hivi Obi, ila huko mbele nahisi kuna jambo lazima litatokea. Obi akawa anasema mimi hujanioa na yule mwanamke wa ndani hujamuoa, sasa kwa nini unalala naye kila siku, alafu mimi ambaye nimembeba mtoto wako tumboni mwangu unataka niwe nalala peke yangu? John kwa hali ya upole akawa anamjibu Obi, tafadhali sana nielewe hivyo tu mama yangu, wewe unalala tu hapa, usije ukaja chumbani kwetu hata siku moja, sawa? Obi hapa alionyesha hali ya kufurahi wakati John akiwa anaongea kwa hali ya utaratibu.
na kimaaba zaidi. Akawa anasema ujue John, ukiongea hivi yani mimi unanivuruga walai. Haya sawa, nimekuelewa babangu. Sasa hapa tunamwona Andrea akiwa na rafiki yake. Andrea akawa anasema yani shoga yangu, kiukweli mimi hata sijui nifanyeje. Yani huyu kibwengo kila siku anazua mapya hapo nyumbani. Yani nyumbani kwangu ni huku Nigeria, lakini nimekuwa nikiishi kama nipo Kimara. Yani naona kabisa naenda kumpoteza John wangu kwa sababu tu ya huyu mjinga mmoja aliyekuja kutuharibia mambo yetu. Na ujue yuko serious kweli, eti anataka kumuiba mume wangu. Mara Obi akafika. Alivyofika tu akaanza kukohoa, alafu akaanza kutema makohozi, yani lengo lake wakere tu akina Andrea. Andrea akawa anasema kwa hasira sasa, kwa nini unatema makohozi yako hapa? Kwani pamekuwa chooni hapa? Obi akawa anasema, ah, mbona kama unanifokea sasa? Akapenga tena mafua ili kuwakera zaidi. Huwezi amini rafiki yake na Andrea alisimama na kutaka kumwasha kofi. Mara kisha Obi akaudaka ule mkono na kumwambia kwamba unataka kunipiga kibao sio? Sasa huyu rafiki yake Andrea anamwambia Obi, usinijaribu kabisa, mimi sio Andrea sawa, nitakupiga mpaka uchanganyikiwe. Sasa Obi akawa anamwambia unasemaje, unajitaka ujitaki hivyo, ulishawahi kupigwa wewe? Sasa ni onyo tu ambalo ndio nakupa, endelea kujichanganya, nitakubutua, nitakupiga kelebu, yani mpaka uone nyota nyota. Andrea akawa anasema hebu acha kumfokea rafiki yangu. Obi akawa anasema na yeye, na kama nikimfokea utanifanya nini sasa? Alafu kwanza masuala ya kukaa na huyu mwehu mwenzako mnaanza kumuongelea Joni wangu, mkome, nitakuja kuwazibua nyie, hamtokaa muamini. Nyinyi mademu wa mjini bwana, mna shida sana. Mayai mayai hayo mnayokula, mnataka bato na pisi ya kienyeji, jichanganyeni tu, nitawaonyesha kazi. Sasa baada huyu demu kupigwa biti akawa amezira sasa, na yeye anataka kuondoka. Andrea akawa anasema sasa mbona unaondoka jamani? Rafiki yake akawa anasema Andrea, ngoja tu niende zangu nyumbani, sipo sawa kabisa. Hivi aliondoka akimwacha Andrea akiwa peke yake, lakini muda huo huo yeye mwenyewe pia alikuwa yuko confused sana. Tunamuona Obi akiwa anapika huku akiwa anaimba zake. Andrea akafika na kuanza kumletea miasira yake pale akiwa anafokafoka. Unawezaje kumfanyia hivi rafiki yangu? Unawezaje? Mara akataka kumweka kofi Obi. Huwezi amini, Obi akamshika mkono na kuanza kuongea. Mshano na mimi ni kama bibi yenu, kila muda mnataka kunipiga, si ndio? Ngoja sasa nikubariki kidogo ambacho Mungu amenijalia. Huwezi amini, alimtia mabanzi, kisha viungo vya mboga ambavyo alikuwa ameviandaa akaanza kuviungia mgongoni mwake. Mwagia vyote, jiko lote likatapakaa manyanya, vitunguu, ila sio manyanya wa dunia. Yaani kila mahali palikuwa pako safi kabisa. Baada ya Andrea kubutuliwa, akaenda kwenye kioo ili kuweza kujiangalia. Huwezi amini, alivyokuwa anajiangalia alikuwa akilia sana. Mara John akaingia. Alivyofika akawa anauliza shida nini? Sasa Andrea akawa anasema kanipiga. John anatoka kwa hasira kumfuata Obi sasa. Sasa sijui anaenda kumfanya nini. Ngoja tuone. Sasa hapa tunamuona anafika chumbani kwa Obi, anamkuta Obi kavaa kanga moja tu. Sijui kama Obi atapewa adhabu yoyote hapa, maana kwa namna alivyovaa labda amchape bakora tu. Hebu ngoja tuone. Baada ya John kuingia, sasa John akawa anamuuliza Obi, umemfanya nini mwanamke wangu? Obi anatabasamu na kusema, oh, tulia bwana John. John akifanyiwaga hivi huwa anaishiwaga pawa kabisa. Anaanza kulainika sasa. Obi akamwagia misifa tu pale, mara unajua wewe ni mzuri, mara imeenda huku imetoka kule. Akawa anamkumbatia huku akiendelea tu kummwagia misifa bwana mdogo. John akawa anazidi kulainika. Sasa hapa kama ni simu inakuwa imeshakuwa betri low. Ama kweli hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Anyway, sasa tukirudi kwa upande wa Andrea, tunaona akiwa amekaa kwa muda mrefu sana anashangaa mbona John harudi. Basi bwana ikabidi aende kuangalia kuna nini. Ila anafika tu chumbani anakuta mwamba kakaliwa kwa juu. Huwezi amini bwana, bi mkubwa anapita sehemu za shingoni hivi. Yaani hapa mapigo ya moyo ya John yako kasi kichizi yani. Akawa anauliza mnafanya nini nyie? Sasa hapa John mwenyewe ndo kwanza mambo yameshaanza kupamba moto, alafu bi mkubwa anataka kumkata sasa stimu. Baada ya Andrea kushuhudia tukio hilo kwa hasira akawa anatoka zake nje. Jamaa akawa anamwambia Obi, hebu niache niende. Obi anasema unaenda wapi sasa jamani? Hebu njoo bwana. John akavaa shati lake na kuondoka. Sema afadhali leo kidogo nimeigusa, na angechelewa tu kidogo angeshaichapa kabisa. Yaani akiingia tena siku nyingine kwenye mfumo kaisha. Sasa hapa tunamuona John akiwa na Andrea wakiwa wamelala. Inaonekana waliongea wakayamaliza. Sasa Obi ameamka zake akawa anatwanga. Sasa hapa sijui anatwanga kitu gani. Sasa John na Andrea wakaamshwa na vurugu za Obi. Andrea akawa anauliza ni nini iko? Ikabidi kwenda kuangalia. Sasa wanafika jikoni wanamkuta Obi bwana hana habari, anaendelea zake tu na mapishi. John akawa anauliza unafanya nini Obi? Unapiga makelele muda huu bado watu wamelala? Obi akamjibu, ah, kwani kuna shida gani? Mimi sinaandaa breakfast jamani. Mnafikia kuja tu na kuanza kunifokea. Unapiga makelele bwana, kwani huoni nyumba nzima imetulia? Yanayosikika ni makelele yako tu. Obi akasema, madam, mimi nina mimba, kwa hiyo mtoto wangu anataka kusikia makelele.
Naomba ukae kimya. John, si unaelewa? Alafu leo nataka nikupikie supu fulani hivi amazing, kama ile ambayo nilikuwa nikikupikiaga kule kijijini. Si unaikumbuka John eh? Sasa John akikumbuka ile supu ilivyokuwa tamu, da, anakuwa kama vile amepigwa na shoti ya umeme. Maana kumbe mwamba inaelekea alikuwa akipikiwa vitu vitamu sana na huyu demu wa kijijini. Kumbe mapishi anaweza kumteka mwanaume bwana. Haya, John akawa anamwambia okay, hamna shida, endelea tu, hamna shida. Basi Obi akafurahi. Sasa hapa tunaona wakiwa mezani wakiwa wanapiga zao diko, na haya ni maandalizi ya Obi. Rafiki yake John akawa anasema nini hiki? Ni chakula tu cha kawaida, vipi kwani hujakipenda? Kwani ni kibaya? Jamaa akawa anasema kumbe rafiki yangu unaenjoy namna hii alafu hata husemi. Jamaa inaonekana kaielewa sana hii supu. Andrea akawa anachukia kichizi, maana adui yake leo ametoa kitu amazing na sifa zote amekuwa akimwagiwa yeye tu. Kila mtu anajua kupika, anajua kupika. Obi akawa anatabasamu tu. John anakandamizia msumari kwenye kidonda, anasema linapokuja swala la misosi, Obi ameshindikana kabisa. Yaani huyu inabidi apike tu, ila asipike sana maana asije akaja kugonga ng'ombe. Kiufupi Obi anajua kupika. Sasa Andrea akisikia hivyo anatamani hata apasuke kwa hasira. Yaani atakagi kukaa kabisa na watu ambao wanamsifia Obi kwenye mapishi. Obi akawa anasema, sasa unaenda wapi jamani? Hujamaliza kula, unaondoka. Sasa hebu ngoja niwaulize dada zangu, hivi wewe ulishawahi kupika msosi ukampagawisha bwana wako? Hebu niwekee comment hapo. Basi bwana, kama wahenga wanavyosema, ahadi ni deni. Kama unakumbuka Obi wakati alipokuwa anaingia humu ndani, alimwahidi mlinzi kwamba yaani maswala ya misosi wala asije akawa na shida yoyote yani. Maana kipindi kile mlinzi alikuwa akilalamika sana kuhusu maswala ya misosi yazingatiwi. Baada ya mlinzi kuonja msosi, akaanza kumwaga sifa kwa mama mjengo. Yaani hiki chakula ni kitamu balaa, sijawahi ona. Muwe mnawapa walinzi vyakula jamani. Basi bwana, Andrea yuko na shostito wake wakiwa wanapanga mipango namna ya kumkabili Obi, na wanamchukulia kama ni mwanamke ambaye ameingilia penzi lake kwa sababu tu ya kupewa mimba na John. Sasa BFF wake hapa akawa anamwambia, mwaya, wala usikubali kuwa upande wa kushindwa hata kidogo. Hakikisha vita hii unaishinda shoga yangu. Hatoki mtu hapa. Sasa kama unavyoona hapo, Obi alikuwa akiwaangalia muda mrefu sana. Huwezi amini bwana, alichukua maji akawamwagia ili tu kuacha umbea umbea. Kumbe bidada Andrea ndoa bado anaitaka licha ya ndoa yake kupata pingamizi la Obi. Basi John akawa anamwambia usijali baby, tutapanga tu sherehe itakuwaje na mambo yote yatakuwa sawa tu. Ghafla mlango ukafunguliwa na kumbe alikuwa ni Obi. Sasa kwa kuwa Obi ameshaanza kupokea pokea sifa kutoka kwa John, mideko ikaanza kuzidi sasa. Basi hapa amekuja kumuita John eti akalale naye. Mtoto anataka kuongea na baba yake. Jamani mama vijacho, hebu punguzeni basi hizi drama. Ila John kwenye misosi ya Obi mwambii kitu, maana amepagawa kichizi yani. Yaani siku hizi sio mpaka aambiwe yeye kwa apikiwe, yeye anaomba mwenyewe tu. Sasa Andrea akawa amemind kichizi mpenzi wake akila msosi wa Obi tena huku akiwa ana enjoy. Akaona sio shida zake, ikabidi aondoke zake mezani kwa hasira. Basi Obi na John wenyewe wakawa wanaendelea kukata tonge tu, nyama, tonge, nyama. Sasa Andrea yeye yuko zake chumbani huku akiwa amefura sana. John akasema hebu ngoja nimfuate mpenzi wangu. Ila anafika alikutana na kofi sio la kawaida. Yaani wewe hata kidogo kutaka kunitetea kabisa wakati tuko pale mezani. Inaonekana ulichofanya jana na Obi umefurahia wewe. John sasa akaanza kumuuliza mpenzi wake, kwa nini umenipiga kofi wakati nilikuwa nikikuangalia mke wangu namna Mungu alivyokuumba? Eh? Kwa hiyo kofi ndio imekuwa adhabu yangu kwa kukuangalia tu uzuri wako. Sasa hapa John akawa yuko na rafiki yake akimwelezea jinsi Andrea alivyomwasha kofi, na pia akawa anamwambia kwamba Obi bado ni mwanamke ambaye anampenda. Yaani rafiki yangu sijui nikuambie nini uweze kunielewa, lakini Obi nampenda pia. Mchizi akaanza kumwaga sifa, yaani Obi kuanzia juu mpaka chini ni Mungu tu kuyakatakata maungo. Yaani sio kama wadada wengine, yaani juu Mloganzila chini Uturuki, ila Obi ni balaa lingine. Basi bwana, rafiki yake John akawa anataka kujua kwa nini John anamwaga maua yote hayo kwa Obi. Sasa hapa John aliamua kufunguka kumwelezea namna alivyokutana na Obi kwenye projekti za ujenzi huko kijijini. Ana kweli bwana, hao mainjinia bwana, tabia zao ni hatari sana. Unajua hapa Wachina hapa Bongo wameacha mbegu kibao. Yaani ni noma. Kwa hiyo hapa ni wazi kwamba Obi alipata nafasi ya kujuana na John wakati John akiwa kwenye hiyo project huko kijijini. Na kilichomteka ni baada ya kupata nafasi ya kuonja masotojo ya mrembo Obi, na hapo ndipo wakaanza kujuana. Sasa bwana, John alivyomwona Obi akiwa na mkokoteni wake alimdharau sana, lakini baada ya kuonja chakula chake akagundua kwamba ni kitamu balaa. Akamuuliza, unaweza kunipikia chakula cha jioni? Ikabidi pale wabadilishane namba za simu, mambo mengine akaendelea. Basi Obi bwana anavyopenda kazi yake akafanya delivery ya chakula kwenye hoteli aliyofikia John.
Akagonga mlango, Injinia John akasema, okay, ingia. Ile kuingia akamwona injinia amelala. Ikabidi amguse, akaona joto lipo juu balaa. Basi bidada akaanza kutoa huduma ya kwanza kumshusha joto mchizi kwa kutumia kitambaa cha maji ya baridi. Wahenga walisema tenda wema uende zako, lakini kwa Obi ilikuwa ni tofauti kabisa. Ametenda wema na shukrani amepata kwa Injinia John. Da, sasa hapa nikuambie tu dada yangu, ukipigiwa simu na bwana wako akikwambia bwana naumwa, njoo unione, ukienda huku utakachokipata, tusije tukalaumiana hapa kwenye comment section. Yaani hapa Injinia John alimwaga credit za kutosha kwa Obi, na hiyo yote ni baada tu ya kumjali na kumpikia msosi mtamu sana. Oh, kama ni kweli ulichoniambia siku uliyokutana na Obi ameweza kukufanyia wema wote huo, basi huende ikawa kuna mpango wa Mungu wa kuwakutanisha tena. Basi rafiki yake akawa anamuuliza, kwa nini usifanye maamuzi ya kumwoa Obi? John anafunguka, nawezaje kumwoa Obi binti wa kijijini na kumwacha Andrea pisikali ya mjini? Dunia itanionaje sasa? Sasa mchizi wake akawa anamuuliza, kwa hiyo upo na Andrea kwa sababu tu ya kuwaridhisha watu na wakati hauna furaha naye kama uliokuwa nao kwa Obi? Yaani wewe rafiki yangu uko tayari kuridhisha ulimwengu na sio nafsi yako kweli? Ah, mwanangu, hebu acha ujinga bwana, fanya maamuzi mapema sana. Furaha yako ni kitu muhimu sana kwenye maisha yako. Mzee, kama Obi anakupa furaha, basi kuwa naye. Basi John anaendelea kubishana tu na mshikaji wake hapa. Yaani unadhani jamii itanielewa kweli? Rafiki yake akawa anamwambia, acha uboya wewe. Jamii haiwezi kukupa furaha nyumbani kwako wala moyoni mwako. Au jamii utalala nayo kitandani au itakupikia? Kwa nini hutaki kujifurahisha mwenyewe na uko tayari kufurahisha jamii? Inakuwaje tena mwanangu? Changamka bwana. Wale mliooa au kuolewa kwa ajili ya kufurahisha jamii, inabidi muchukue hatua mapema sana. Basi bwana, usiku ukaingia. Hapo ndo mashindano ya warembo hawa wawili yakaanza. Yaani wote wanataka kumuini John. Mtanange ukuwa rahisi kihivyo, ila atakayeshinda hapo ndiye ambaye atalala na Injinia John. Sasa hapa dada wa mjini anaonyesha mitego yake, huku Bushgirl anaonyesha udambwi udambwi wake. Obi akawa anaongea sasa, yaani wewe jinsi ulivyonyooka hivyo kama sigara nyota, unajibenua benua tu hapa mbele ya mume wangu, unadhani utashinda eh? Unajidanganya bibie. Yaani ni bora ukatutandikie tu kitanda tuje tukuonyeshe shughuli namna zinavyofanyika. Sasa Andrea akawa anamfuata John. Obi akamwekea ndita pale. Ila huyo demu ni hatari sana. Obi akasema usintanie wewe. Ikabidi amfunulie kabisa mwamba. Hapa sidhani kama jamaa nyaa za kichwani zitakuwa zimekaa sawa, maana sidhani kama Obi ndani alikuwa na kitu. Jamaa akataka kusepa zake pale, lakini Obi akamzuia kwa nyuma. Bebi, unaenda wapi tena? Twende tukafanye kimoja tu, kimoja tu chapchapu. Basi jamaa akakubali, wakaenda mpaka room. Sasa jamaa akataka mzigo wa chapchapu, ila Obi akamwambia kwamba ngoja kwanza, kuna kitu nataka nikuulize. Jamaa akamwambia, hayo mambo utaniuliza tu baada ya kumaliza tendo, tufanye kwanza, utaniuliza baadaye. Obi akamwambia hapana, ngoja tuongee kwanza alafu nitakupa. Obi akaongea mambo mengi sana, jinsi walivyokutana kwa mara ya kwanza na hadi pia ambazo walikuwa wameshaekeana. Sasa baada ya kuongea mambo yote ikabidi amuulize sasa, wewe John una mpango gani na sisi? Maana mimi nimebeba mimba nikijua kwamba tutakuwa tunaishi pamoja. Jamaa akamuuliza una maana gani kuuliza maswali hayo tena? Demu akamwambia ujue Andrea ni mwanamke na mimi pia ni mwanamke. So unataka kusema utaishi na sisi wote kwa pamoja na wakati sisi sote ni Wakristo? Sasa kama utataka kuwa na Andrea, mimi nitasubiri tu mpaka nitakapojifungua, nitakuachia mtoto alafu nitaondoka zangu. Au kama ni mimi ndio ambaye utanioa, basi mwambie Andrea aondoke zake. Wakati huo Andrea alikuwa mlangoni akisikiliza kila kitu. Yaani sio sawa. Wewe unakaa kimya tu, unajichagulia leo unachapa huku, kesho kule, eh? Sio sawa kabisa. Au kama unataka kutuoa wote pia, baridi tu mi freshi, na inabidi tuweke ratiba. Leo utakuwa unaenda kwa Andrea, kesho unakuja kwangu. Baby, ngoja kwanza tufanye kwanza, alafu tutaongea hayo mambo. No, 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 no. Yaani wewe unataka midinyano tu muda wote, ila kusolve haya mambo Jamaa akasema inabidi afikirie kwanza. Obi akamwambia basi nakupa hizo siku 2 hadi 3, wewe fikiria, alafu then utakuja na jibu kamili. Sasa yale maneno yalimfanya Andrea afikirie sana na kuhisi kwamba Obi amempa mtego mzito sana mume wake. Hapa anasema inabidi afanye jambo. Sasa hapa hatujui bidada na mpango wa kufanya jambo gani. Sasa leo wakati Obi akiwa anakula chakula, mara ghafla tumbo lake likaanza kumuuma. Yaani limemuuma kwa namna ambayo sio ya kawaida. Sasa wakati akiwa anaugulia maumivu, Andrea akatokea pale. Na ukweli ni kwamba Andrea ndo amemwekea sumu. Akawa anampa maneno yake pale ya kujimwambafai, kisha akasepa zake. Mara ghafla Obi na yeye akadondoka chini aisee. Da!
Sasa John wakati anarudi anashangaa kumwona Obi yupo chini akiwa amepoteza fahamu, alafu mezani kuna msosi. Ikabidi bwana ambebe Obi na kumpeleka hospitali, na hapa anapewa taarifa kwamba Obi yuko salama, lakini kiumbe ambacho kilikuwa kiko tumboni kimefariki, na hiyo yote ni kutokana na sumu. John alishangaa sana, dokta, sumu gani tena? Inaelekea aliwekewa kwenye chakula. Sasa hapa Andrea yupo na shoga yake wakiwa wanajipongeza kwa shule walioifanya. Mara John akaingia akaanza kuongea, dokta alivyoniambia kwamba Obi amepewa sumu, mawazo yangu yakawa ni wewe tu ndo ambaye umefanya hilo tukio, alafu narudi nyumbani na kukuta wewe na shoga yako huyo mchawi mnasherekea. Sasa naona naanza kukufahamu vizuri wewe ni mtu wa namna gani. Kilichobakia ni kimoja tu, panda juu gorofani kachukue kila kitu kilichokuwa chako uondoke hapa ndani, yaani sitaki kukuona tena. Andrea akawa anaomba msamaha, lakini jamaa akakunja kabisa, akaamua kusepa zake. Basi bwana, baada ya Andrea kutimuliwa, jamaa akaenda hospitali akamwomba msamaha Obi, kisha akarudi naye mpaka nyumbani. Na sasa huwezi amini bidada anadekezwa kama mtoto. Sasa wakati mchizi ameenda zake jobu, huwezi amini Obi akatoka akawa anaongea na mlinzi kwamba anataka arudi zake kijijini, na hiyo yote ni kwa sababu anahisi kama kuna njama ambazo zinataka zifanyike juu yake za kumuua, maana haamini kabisa kama John amebadilika na kuwa upande wake. Mlinzi akasema, da aisee, ukiondoka nitamisi sana hayo masotojo. Obi akawa anamwambia mlinzi, usijali bwana, nitakuwa nakutumia wewe, wala usijali. Sasa ukupita muda mrefu, John naye akarudi. Mlinzi akamuuliza John, vipi umekutana na madamu Obi? Jamaa akasema hapana, kwani imekuwaje? Ah, Obi ameondoka, amesema ameenda zake kijijini. Jamaa ikabidi atoke na kumfuatilia Obi alipoelekea. Na uzuri ni kwamba alimkuta stendi bado hajaondoka. Ikabidi aongee naye pale, amwombe msamaha na kumwelewesha mambo yalivyo. Basi bwana, Obi naye akalainika na kukubali kurudi tena nyumbani kwa John. Sasa baada ya miezi kadhaa kupita, tunaona Obi bwana akiwa ameshapata mimba nyingine. Na hapa wanaongea namna watakavyomlea mtoto wao baadaye na mipango yao mingine ya baadaye. Mpenzi mtazamaji wa Mentalix Recaps, waona lipi la kuongea juu ya movie hii? Comment chochote tuweze kufahamu. Pia usisahau kutuambia unatazama movie hii ukiwa wapi. Mwisho kabisa usisahau kusubscribe na kubonyeza hiyo alama ya kengele ili uwe unapata video zetu kila tunapozipakia. Ulikuwa na mimi mchizi wako Aiko, see you next time.